Na ndoto za dhahabu nikazifunga kwa minyororo ya tabu, moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu.
Yaani naangalia, yani sasa kadi ninavyokuwa naye karibu, naona kama inaniathiri mimi.
Haya maisha jamani, Mungu tu ndiye anayejua mwisho wake.
Haya sio maisha yako Malki.
Nimeona jambo lako wewe na Zawadi. Zawadi boss. Habari ya wewe na Zawadi.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu nikazifunga.
Mwanangu umeniita, afu umeniita hauongei kitu chochote, umekaa kimya. Kwani una shida gani? Au kuna mtu mwingine ambaye utakaenda kumuuliza ukamwambia shida zako zaidi ya mimi shoga yako? Leo
Shida ni yako.
Leo utafanyaje tena Nkodeo? Naam. Hebu rudia, sijasikia.
Anko Deo amewadanganya kwamba mimi naumwa. Lakini Mama mimi siumwi na sina shida.
Kijana.
Oh, master.
Mamtu. Umeniona jemedari leo? Nimekuja na zagazaga kama zote leo. Sawa, yani leo niangalie vizuri. Kidume narudi na zagazaga. Natamba leo. Natamba mke wangu, unaona?
Hivi mzee Makoe, mume wangu ndo anateseka kwa kulala chini? Hizi mali au huu utajiri, mateso yake ndo kama haya? Na kwa nini anidanganye? Asiwe muwazi kwangu, kwa nini? Isije ikawa damu yangu iko karibu na mimi.
Mama mdogo, mimi siumwi, ila Anko Deo aliwadanganya kwa sababu nimeenda naye kule akanipanga kwamba mimi nifanye, yaani nifanye kama naigiza naumwa, niwadanganye hadi nyie kwamba nifanye hii kazi kwamba naigiza naumwa, ila kwa lengo moja tu, kuna kijana yeye anataka afanye naye.
Deo huyu huyu ndugu yangu mimi, nayemjua mimi.
Na huyu kijana ni yule anayekujaga hapa nyumbani. Na hata siku ile nadondoka barabarani, yeye ndo alinicholesha huyu kijana anapita wapi, anafanya nini. Nikifika nifanye kama nadondoka.
Kafanya yote hili iweje? Yaani kwa maslahi gani kakufanya wewe kuwa hivyo?
Lakini sasa mama mdogo, mimi nakaa nawaza sana. Naona hii dhambi inanitafuna. Yaani siwezi kuishi kwa amani. Alafu kiangalia yule kijana mimi ndo nimeshaanza kumpenda. Sio nifanyaje mama mdogo?
Nafahamu kilichokuleta. Utajiri haupatikani kirahisi kama hivyo unavyodhani. Hata mitume na manabii walipewa mitihani na walipambana na waliyatimiza hayo. Ndio maana mpaka leo sisi tunawataja, kila binadamu anawataja. Kwa nini wewe umeshindwa kutimiza masharti yako? Inakuwaje wewe unashindwa kutimiza kitu ambacho Yusufa mwenyewe anahitaji? Hiyo ni kwa faida yako, sio kwa faida yangu. Ni faida yako wewe. Unashindwa kutoa kafara, unashindwa kutimiza kafara. Kafara yako ulitoa wanne, walibaki bado watatu.
Angalia huu vitu kama vyote hivi. Yaani huu
Jamani. Sasa nini hiki mume wangu?
Sasa mke wangu.
Sasa mume wangu, sijui wewe mwanaume wa aina gani? Unga umepata alafu umeunania, utajua mwenyewe.
Sasa mke wangu, sasa kwani mimi nimefanyaje hapo? Yaani nilikuwa mwenyewe ninatamba vizuri tu na natagazaga nyumbani. Mambo yenyewe mara hii Hamad. Ai. Hukudhalilika. Hayo mke wangu, leo nakuja ili tukakope pale.
Master, nashukuru kwa lakini hilo ndio lilikuwa limenileta zaidi Master. Nitalitimiza kwa wakati Master.
Kwa wakati?
Ndio Master.
Wakati gani unaohitaji?
Naelewa Master. Ni lazima nitimize Master.
Sasa kama hivyo vitu vidogo unashindwa kutimiza, kipi utaweza kutimiza wewe?
Nitatimiza Master.
Yo.
Nitatimiza Master.
Utatimiza? Vizuri.
Sasa mke wangu, mimi nadhani niende kwenye majukumu.
Lakini mume wangu, kila tunapoenda kulala chumbani hauonekani, na hata usiku nikistuka sikuoni, lakini asubuhi nakukuta huko sebuleni ushaamka. Huwa unaenda kulala wapi?
Aha, usihofu mke wangu, nina majukumu mengi sana ya ofisini, kwa inabidi niegemee niwe kwenye chumba hicho.
Lakini wiki ya pili
Ndio, nina mambo mengi sana ya ofisini, na pale chumbani huwa inabidi nifanye mwenyewe. Wewe hapa umekuja kulala, sitaki nikubuguzi, lakini yakiisha majukumu hayo tutakuwa watu wote, mke wangu, wala usiwe na wasiwasi.
Yaani hivi Deo anafikiria nini? Hebu kwanza subiri. Hili swala silijadili peke yangu. Nabidi nikae na dadangu, tukae tuongee, tuyajadili haya, tujue tunafanyaje.
Mama mdogo, usimwambie mama.
Hapana, yule ni dadangu. Lazima nikae naye chini nimweleze ili tukae tujadili tunafanyaje, tunamuingiaje huyu Deo. Alafu Wako anachokifanya sio kizuri. Hivi kwa nini akutabiria wewe kuumwa, yani mabaya ya kuumwa? Kwa nini? Afu akutabiria ugonjwa mkubwa, yani Asa bila kujadili naye mdogo wangu, uonza ni Deo tunamuingiliaje? Si unajua wenyewe utiti wake ulikuwa. Bila kukaa wote wawili tukashauriana tunafanyaje? Wewe utatokaje kwenye hiyo dhambi?
Sawa mdogo, mimi nimekuelewa.
Wewe tulia, tutajadiliana. Tutakapopata mwafaka tutatoka, tutaenda kumfuata mlengo ili tuongee naye tujue tunafanyaje hii swala. Lakini hajatenda haki.
Sawa.
Nimepambana ili uje kulala. Niko karibu kuyamaliza. Tutakuwa wote pamoja mke wangu.
Na kwa nini usinishirikishe ili nikusaidie labda kwa hayo majukumu unayoyafanya?
Mambo ya ofisini?
Ndiyo.
Au anataka kisomo. Maana nikiwa na kubuguzi shughuli zile zipo nyingi, mara ushike hiki, mara ushike hiki. Kwa hiyo usiwe na hofu mke wangu. Nimekuleta hapa ili uenjoy maisha. Enzi ya ziki imepita. Sasa ni kuenjoy maisha, sitaki nikukere hata kidogo. Sawa mke wangu? Wala usihofu. Wacha nikafanye majukumu.
Sawa, nimekuelewa.
Usihofu. Wacha nikahangaike huko.
Haya, sawa mume wangu.
Mimi kwa nini sielewi?
Sasa hapa ndo unapokaa, jisikie uko nyumbani, ni kwako.
Asante. Ni pazuri sana.
Ya, unajua uaminifu kwenye mapenzi ndio kila kitu. Vipi unaponaje? Na nilikuwa sina wasiwasi, nikasema utapaelewa hapa kweli.
Pako vizuri. Nilikumisi sana.
Oya, ile juzi umenichanganya mwenzako. Kwenye mapenzi chunga sana uaminifu na kuamini sana.
Sawa. Lakini baby, kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa.
Hivi kwenye mahusiano kitu gani kikifanya mpenzi wako kibaya, yaani unachukia na ukipendi kwenye maisha yako?
Sipendi mwanamke mwongo na sipendi kabisa kudanganya.
Idea, umepona?
Nimepona kipenzi.
Ulipatia dawa hiyo wapi mpaka ukakaa sawa?
Si bora hata ningekunywa dawa. Mimi hata najua. Mimi nilikuwa nimelala zangu hapa. Nikaa namuita msaidizi wangu akaniletea maji ya kunywa, naona kila nikiita siitikii, nikasema mara vidole vinakunjuka, mara mikono inacheza, mara miguu, mwili wote ukawa na hisia. Maombi shoga yangu.
Maombi hayo mchungaji gani ulioenda?
Mimi nilienda kwa mchungaji. Sijaenda kwa mchungaji. Mimi nilijiombea mwenyewe kimomona, mwanangu naye huko alikuwa ananifanyia maombi, ananitolea sadaka makanisani, sijui wapi misikitini, anajua mwenyewe. Mungu kafanya maajabu yake.
Ah, hongera mwaya.
Asante.
Hatimaye umenyanyuka tena. Kwenye shughuli tupo wote.
Ya kila kona dada. Nimepona. Au amini, nimepona shoga yangu, na hapa nilivyokuita. Nataka nikaishi kwa mwanangu, nile matunda ya mwanangu mie mali alizojaliwa na Mwenyezi Mungu hapa napapangisha.
Mwanao huyu huyu uliosema anataka kukutoa wewe?
Ndio. Hapana, shoga yangu. Unapokuwa unaumwa unaropoka kila kitu unakiongea. Angekuwa anataka kuniua angeniua. Anashindwa yule. Wala mwanangu hawezi kutaka kuniua, sio mwanangu.
Niliropoka tu kama mzazi, ndo naumwa namuona naye ndo mahela tika tika, sijui kayatoa wapi. Nikahisi labda kaingia kwenye hao mambo yao wanaoita huko ya kupata hela nyingi.
Ha? Mama anafariki?
Lakini aka mwanangu angetaka kuniua saizi ingekuwa nishazikwa na mshakula bobo na mshanisahau.
Haya. Sasa semaje mimi?
Ah, cha kusema huna.
Lakini nilikwambia, unakumbuka eh?
Mimi hapa
Nilikwambia usije ukamsemea mtoto.
Mimi mwenyewe najuta, naona aibu hata sijui namwangaliaje usoni. Mbona sijafa? Sio mwanangu. Ukiwa unaumwa umwa tu si unaweweseka kila kitu unaongea. Hivi kweli angetaka kuniua yule angeshindwa?
Asingeshindwa, lakini nilikwambia.
Kwa hiyo hapa nataka wewe unitafutie mtu unayemjua mwaminifu atakaye pale tunza hapa. Mimi nikale zangu matunda ya mwanangu, shoga yangu.
Ah, kwa hiyo sasa nenda kwenye jumba kubwa.
Ai, fulu kiyoyozi dada.
Nitakuja huko ndugu yangu.
Uje tu shoga yangu.
Ah, kwa hiyo hapa sasa unapangisha shilingi ngapi labda?
Nafikiri na shida hela na hivi mwanangu saizi ana hela kama mawe. Aka sina hata shida hela, mimi mtu tu kikubwa anilindie. Hata akinipa 50,000 nyumba nzima hii, sio shida zangu.
Basi imeisha na ndugu yangu. Nitamwambia aje.
Ndio maana nikakutafuta wewe ndugu wangu, unitafutie mtu unayemjua mwaminifu.
Hamna shida, hiyo imeisha.
Sasa inakuwaje? Na mimi ndo nimeshamdanganya. Sijui itakuwaje.
Siku zote usichezee hisia za
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hakuna kitu kibaya kama kuchezea hisia za mtu. Na moyo. Sipendi kuchezea hisia za mtu. Hivyo na mimi sipendi kuchezea. Ukweli siku zote huonyesha bila hisia. Ila uongo huonyesha kila siku. Hivyo basi, jikamilishe.
Umlete basi shoga yangu. Mimi hapa leo si popote. Naenda zangu kula bata kwa mwanangu dada mikuku dada. Mimi nini dada? Mimi juice.
Kuona yani unakula wewe, mimi kuna meza mate yani.
Basi shoga yangu mimi naenda ndo uje unitembelee na kule kwenye maisha mazuri.
Asa pale sitabidi saa kuingia nifanye hivi.
Ufanyeje?
Asa jumba kubwa sijawahi kuingia.
Aka unaingia tu shoga. Kwani mimi niliwahi? Mambo si ndio yamekuja hivi sasa hivi uzeeni, yani utajiri unakuja uzeeni.
Shoga ngana kuona utakuwa hii.
Mara mbili ya hapa. Picha linaanza tu hapa, nataka nikamwambie sasa nule kireni cha dhahabu dada, kijicheni dada, kijirasketi cha dhahabu.
Toba.
Wewe ndo master? Na mama muda ile imesema pale nichome kisu chini, nimechoma mamangu. Hey!
Sasa hapa ndo napokaa. Jisikie uko nyumbani, ni kwako.
Asante. Ni pazuri sana.
Ya, unajua uaminifu kwenye mapenzi ndo kila kitu. Vipi unapaonaje? Na nilikuwa sina wasiwasi, nikasema utapaelewa hapa kweli.
Pako vizuri. Nilikumisi sana.
Oya, ile juzi umenichanganya mwenzako. Kwenye mapenzi chunga sana uaminifu. Na kuamini sana.
Yaani shughuli za huku ole wenu msiniambie. Yaani shughuli za huku zisinipite.
Sasa tunakunyimaje wewe wakati mama shughuli?
Na hivi nina hela dada za mwanangu. Ha. Kila shughuli pochi mpya nguo mpya, pochi mpya nguo mpya. Ndugu wangu na wewe uje kule.
Asante.
Mtaniroga mwaka huu.
Hapo tuache tu. Haya mwaya, mimi ngoja nikaongee naye.
Ehe.
Lakini usisahau kumkumbushia, kwambie mchungaji ulivyoenda.
Mimi nataka tena ya kuyajua mambo si kikubwa nimepona shoga yangu.
Sasa umepona wewe na mimi si bado na janga.
Omba maombi. Maombi mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa najiombea kimoyo moyo.
Haya, hamna shida.
Ndoto za dhahabu nikazifunga kwa minyororo ya tabu, moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu. Nilipenda mpaka nilipoteza njia, nikajikuta gizani, moyo unalia. Niliiba si kwa tamaa, bali kwa upendo, lakini nilipoteza. Sasa naanza tena mwendo. Nje ni giza, ndani kuna mwanga. Kwenye maumivu bado kuna sauti ya wanga. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu. Nikaenda kwa shetani, nikatafuta njia, lakini ndani yangu bado kuna nia. Mwanga wa jua bado unang'aza, nikiangalia mbele, maisha yanaanza.